Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Ama upande mwingine wa kushoto sasa, kama sikosei, tumo kwenye tarehe 10 mwezi wa kwanza, tunaita January, February, March, April, May, June na mengineyo. Lakini kama sisi ni Waislamu, cha kuangalia zaidi kinachosababisha haswa kuwa na mmonyoko wa maadili, mada kuu ni mmong'onyoko wa maadili. Kwanza hichi nilichokizungumza mwanzo kwamba tumo katika mwaka mpya wa 2025. Kwanza haya peke yake si maadili ya Kiislamu alotuachilia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si maadili ya Uislamu wetu. Maadili ya Uislamu wetu ni mwezi wa Dhulhijja wa mwisho wa 12, watu baada ya kumalizika ibada ya hija wanasamehewa madhambi yao Waislamu ulimwengu mzima. Hii ni silka na ni taratibu alotuachilia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tena hii miezi inayofuatia hivi sasa peke yake ni mmong'onyoko wa maadili. Ndio maana mwaka huu unapoingia watu wana mambo yao, wanafanya vitu vyao, na ukitaka kuyaona hayo ninayokwambieni leo tarehe 10 kama sikosei, mwezi wa kwanza 2025, hivi siku mbili tatu nilisikia wazee wanasikitika wa Zanzibar hii. Nini wanasikitika? Utajua kama mmong'onyoko wa maadili unaanzia mbali. Kuna baadhi yao wazee hivi sasa tunavyozungumza, watoto wao wamekimbia, tena wa kike, wameenda kwenye sherehe za mapinduzi. Hivi sasa tunavyozungumza mimi na nyie, mtoto anaaga yumo ndani ya meli, meli ipo katikati baina ya Pemba na Unguja. Mama, mwambie baba nimepata safari na kwenda Pemba, sherehe za mapinduzi. Mtoto wa kike anaaga ndani ya meli, mwambie na baba. Nikasema na huu mwaka mpya nao unachangia kuharibu maadili alotuachilia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Halafu wazee wetu wa leo wanasema vijana wa leo bwana, vijana wa leo hawana adabu bwana, vijana wa leo bwana hivi na hivi bwana, vijana wa leo wana hivi na hivi. Nyinyi wazee wa leo wa karne hii tuliokuwa tunayo, bado hali ya kuwa mko hai, nyinyi wenyewe maadili yenu yako vipi? Taratibu zenu, menendo yenu iko vipi? Hata ifikie wakati huu wa sayansi na teknolojia kwamba tuna mmong'onyoko mkubwa wa maadili. Leo inafikia, mimi kumbukumbu yangu kama miaka miwili kadhaa iliyopita ya nyuma hii, mambo haya ilikuwa hamna. Kumuona kijana kazaliwa kwenye mishipa ya Kiislamu, anakaa chochoroni, anakaa eneo, kapita mzee wa mwenzake, tena kafatana na mkewe, kama kwa miguu au kwa Vespa au kwa pikipiki, anamsimamisha, anamwambia toa ulichokuwa nacho we mzee, na usipotoa tutakupiga mabapa ya mapanga au tunakuua. Anajipapatua jamaa yuko na mkewe, anajipapatua anajipapatua, kama katoa simu na mkewe, kama ana pesa iko maziwani, kama ana kikoba cha kwapani mwanamke anatoa alichokuwa nacho, anatoa fedha, anawapa vijana, vijana wanachukua. Unasikia story tu. Wazee mnashuhudia haya yalikuwa hayapo. Sasa huu mmonyoko wa maadili huu nani aliyouharibu? Na tukisema kwamba hata utalii unachangia, maana kuna baadhi ya wazee wanachangia hiyo.
Kwamba utalii umesababisha mmomonyoko wa maadili. Utajiuliza kwa kitu gani mmomonyoko wa maadili unapotea kwa vijana? Utalii unatokana na nini? Imam Shafi'i, radhi za Allah mtukufu ziwe juu yake, alikuwa kijana mdogo, ana umri wa miaka 7, lakini anawasomesha wazee wenye umri wa miaka 70, 80. Hata ile siku ya Ijumaa au siku ya Ramadhani anasomesha temu kama hizi mchana, anawaaga wazee wale wanafunzi, jamani nye nakwenda kula subihi kwanza. Anakwenda kusali subihi. Imam Shafi'i anawaacha wazee wanadurusi durusi, kenda kula. Yani mwalimu kenda kula, wanafunzi wameka Ramadhani. Lakini Imam Shafi'i huyu huyu kuna siku alitoka akenda kwenye safari zake, anarudia nyumbani kwao. Hatimaye historia inasema kwamba ulikuja mfano wa upepo. Upepo ule ukaja ukamvaa usoni kwake, hali ya mandhari ikabadilika, vumbi linaingia machoni, ikabidi ageuke ili upepo upite, vumbi lisiingie machoni. Anageuka mkono wa kulia, anamkuta kuna mama na yeye kajibanza pahala, kajificha ule upepo na lile vumbi. Hatimaye maskini ya Mungu, Imam Shafi akaona msuli, sipaja sipaja, akaja akaona msuli. Alipoona msuli, na alikuwa kijana ambaye mwalimu ambaye ukimsomesha qaraa zake kiasi kama tatu za Bakara, anaanzia alif lam mim mpaka anakwenda zake Bakara, qaraa mbili tatu, unamsomesha matini pamoja na tafsiri kwa jumla. Basi wallahi alikuwa anakamata kichwani, alikuwa anaweza kukusomesha. Siku ya pili atapita kama anavyopita mwalimu. Lakini alipoona hii athari hii ya hili mguu wa mwanamke, msuli wa mwanamke, tena sema kusudi, na mashehe, hakuna mashehe waliokuwa hawajui, hakuna mashehe waliokuwa hawajui historia hii ya Imam Shafi, na ndio maana mpaka watu wakajivisha kwamba sisi ni watu wa Shafi, na wanajua kwamba Imam Shafi kilichomuathiri kitu fulani, msuli wa mwanamke. Wanayo habari hii na mashehe wanaijua, lakini mashehe hao hao huwakuti wakazungumza mmonyoko wa maadili kwamba kwenda uchi ni sababu vijana mmonyoko wa maadili, mashehe hawasemi. Na hii athari ipo. Mtume wetu Muhammadin sallallahu akatwambia, ad-dunya hulwatun, dunia ni tamu yenye kuvutia, hidratun, kijani kibichi, fattaku dunia. Mtume akasema iogopeni dunia, waja wa Allah. Wattaku nisa, waogopeni wanawake. Kwa nini? Fa inna awwala fitnati min bani Israil kanat fi nisa, watu wa mwanzo ile wajia fitna walikuwa wana wa Israil, kanat fi nisa, sababu ilikuwa ni wanawake. Fattaku dunia wattaku nisa, iogopeni dunia, waogopeni wanawake. Lakini mbona tunaoa? Allah katuambia fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa arba fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Kule Allah katuambia wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahma inna fi dhalika la ayati liqaumin yatafakkarun. Kule Allah katuambia kutokana na kuwepo dalili zake Allah hapa duniani, an khalaqa lakum min anfusikum, nyinyi wanaume nafsi zenu nimeziumbia azwaja, nimeziumbia wanawake, nimeukumbieni wake, litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia kwa wanawake hao. Tena Allah akatwambia wajaala bainakum, nikajalia baina yenu mawaddatan, nikajalia mapenzi, wa rahma, na kuoneana huruma. Inna fi dhalika Kwa jambo hilo hakika la ayati liqaumi tafakkaru, watafakari watu. Lakini huku mtume anatuambia fataku dunia wataku nisa. Kwa nini Allah katumbia sisi wanaume wanawake, na wanawake Allah kawaumbia wanaume, huku mtume wa Allah katuma na Allah atuambie fataku dunia wataku nisa fa inna awwala fitnati min bani Israil kanat fi nisa. Huku anatuambia mtume watu wa mwanzo ile wajia fitna walikuwa ni Bani Israil, kanat fi nisa, walikuwa ni wanawake. Kwa nini Allah atuambie hivi na kwa nini mtume atuambie hivi? Surati Ahzab aya 59 akatwambia Allah, akamwambia mtume wake, ya ayuhan nabiyu, ewe mtume wa Allah, qul li azwajika, waambie kwanza Muhammadi wakezo, wa banatika, na watoto wako, wa nisail mu'minina, waambie na wanawake wote wa kiumini wafanye nini? Yudininna alayhinna min jalabibihinna, watupie shungi zao, watupie nguo zao, adna, juu yao, min jalabibihinna, wajitupie shungi vizuri wavae, ili wasijekuwa miongoni mwa wale wanawake wanaoleta fitina. Inaonyesha kwamba wazi lengo la mtume na lengo la Allah liko hapa kutahadharisha wanawake wenye kwenda uchi. Tunaulizana Zanzibar hii kwa maadili tuliyonayo, tabia za Wazanzibari, hulka za Wazanzibari, wanawake wenye kwenda uchi wamejaa tele hivi sasa. Kwa hiyo inaonyesha kama mpaka wageni inachangia kuingia wageni waliokuwa hawana Uislamu, wanakuja kutuharibia maadili ya vijana. Wazungu watalii wanachangia, wanakwenda uchi. Nenda Jambiani, nenda Bwejuu, nenda Paje, nenda Michamvi, nenda maeneo yote hayo, mpaka siku moja kuonesha kama maadili, mpaka wageni wanatuharibia maadili. Narudi darasa siku hiyo kama saa 4 hivi, natoka maeneo ya Miembeni, nakuta saa 4 vijana wamekaa na mdundo, ngoma zinalia, ngoma zimeshehene, lakini ule mziki unapoimbwa unaimbwa na mtu mwenye falsafa, mwenye maneno ya Kizanzibari. Ikabidi bwana, roho ina sehemu, nisimame nisikilize, nikae nitulie kusikiliza. Nikaona vijana wanashangilia, nisogee. Shekhe, nikasogea bab, vijana wamekaa, ukitaka mambo yote wende Kiwengwa. Yani wanaangalia CD, mwanamke kavaa nguo za stara, mpaka mwanamke anavua nguo za stara, mpaka mwanamke anabakiwa na hafu, mpaka mwanamke anabakiwa na chupi na sidiria, huku ngoma inaendelea na mdundo mzito. Ukitaka mambo yote wende Kiwengwa, ukitaka Mchina wende Kiwengwa, ukitaka bwe. Sasa haya maadili haya, tatizo kubwa kweli, utalii unachangia asilimia kubwa, na zile nyuchi wanazokwenda. Ndio maana sasa utakuta hata wale wenyeji wa Jambiani, Paje, Bwejuu, Michamvi, wapi wapi, akili zao kama zimepumbaa. Hebu fanyeni research, utaona wageni ndio wamechangamka katika miji na ndio wanojenga wale wageni, lakini wale wenyeji wale kama vile misekule, ukamkuta hivi salama, hujambo, kuwa mzima, salama, kusema hawawezi tena. Ukienda Jambiani huko, ehejaje, njoja vino, njoja hivyo tu, manake njoja vino, njo tuna wageni tutatendaje vino? Sasa chumba kimoja shilingi 100,000 kwa mwisho wa mwezi, tuchatendaje? Kwa hiyo kalemana yeye. Nini tatizo? Zile nyuchi zinalemaza akili za Waislamu. Ndio maana mpaka wale mashehe wenyewe, hebu angalieni, mpaka mashehe wenyewe, wale mashehe sasa hivi haya wanafanya kazi gani ya Allah baada ya kulumbana kwenye mitandao Baada ya kulumbana kwenye mitandao mashehe, ndio Uislamu unaobakia.
Tena unaweza ukajiuliza, hawa mashehe wanaolumbana hawa wengine wanatokea wapi? Shehe wa Kenya anampiga dongo shehe wa hapa, na shehe wa hapa anampiga madongo shehe wa Kenya, wa Dar es Salaam anapiga madongo na shehe wa Kenya, na wa Dar es Salaam anampiga wa Kenya. Imekuwa leo huu Uislamu wetu ni Uislamu wa lumbano. Huu si Uislamu wa lumbano. Mashehe wanaona nyuchi, ule ushehe wao umelemazwa. Wafanyia research mashehe na wao akili zao zime hata kuizungumza ile haki wanashindwa. Jamani, wageni wanachangia kutuharibia maadili, wanachangia. Ndio juzi Forodhani hapo, kama tunakumbuka, kaja mgeni yule, sijui kama kavaa chupi yule, sijui kama ilikuwa chupi kauhandawia. Mnajua handawia? Handawia wazee wa zamani walikuwa wanakoya minazi wale, wanavaa vidubwana fulani vichwa, wanavaa vidubwana, ndio handawia. Unaficha tupu ya nyuma, yani ile tundu ya nyuma na hapa kwenye koro, basi mtu anakuwa minazi, lakini mwituni, sio nyumbani. Namtaka Mwajuma, namtaka Mwajuma, anakwea mnazi. Leo unamkuta Forodhani kwenye kadamu nasi, unamkuta mwanamke kavaa handawia, eti anaogolea, anapiga kachu kwa Forodhani bio. Ile muvu ukiiona, wale watoto wa Kiislamu wanaona, watoto wa Kiislamu wanaona, akina mama wanaona, vijana wanaona, wakubwa na wadogo wanaona. Ndo wakajidai kufungiwa. Sasa hivi kwa vibali kupiga gema pale, kwa vibali. Vibali vitatasaidia nini? Havisaidii kitu. Ustazi Kurwa alisema hapa, akamwambia mheshimiwa Kamando, mnakumbuka? Baada ya kumaliza maneno yake Ustazi Kurwa, wengine hamjui nyie, mnasikia, wala hamjui kama kuna Ustazi Kurwa. Alikuwepo Ustazi Kurwa hapa, akamwambia mheshimiwa, utalii mtakuja kulia. Dokta akamtizama, akamtizama. Kufika nyumbani akamwambia, huyu saa 24 Zanzibar sionekanike huyu. Tumemkuta wapi Sheikh? Tulimkuta Tabora. Tunakwenda kupiga dawa, na kumbuka tumeanza Arusha kupiga dawa. Sheikh alikuwepo. Tukaanza kupiga dawa Arusha, tukaenda kwenye viwanja vya Arusha pale, masoko ya Arusha, tukapiga dawa, tukafika Babati, Manyara, Singida, huko tukaelekea, tukamkuta mwanamme kafungua, ana nasari yake, ana shule yake na watoto, jamii ya Kiislamu anaiongoza. Zanzibar tumekaa, ndo kwanza tunalumbana, weye Salafi, weye Juma, weye Jecha, weye nani. Haya ya kuyazungumza nyie mashehe hamna. Jamii hii tayari imeshaharibika, wa kuitengeneza ni nani? Sisi ndio wa kusema. Mmong'onyoko wa maadili umeanza mbali sana, na kosa kubwa, mashehe wanachukua namba 2, wana masuulu makubwa siku ya Kiyama, na utawala wana makosa makubwa, wao ndio namba 1. Mtume akasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, wal amiru, kiongozi, ra'in, kiongozi yoyote aliyokula kiapo akashika msahafu, nimekubali kusimamia Wazanzibari au watu fulani, au sio Zanzibar tu, mpaka nchi za nyingine huko fulani, nimekubali kusimamia, kuwaongoza. Mungu naomba mkusaidie. Mungu hateremki akakusaidia. Tukufahamisheni, Mtume anasema mtu wa mwanzo siku ya Kiyama atakayekamatwa ni kiongozi wa nchi, mtu wa mwanzo. Kwa nini? Akisema wacha, wacha. Walikuja Waislamu juzi kutoka nchi gani ile, wale wa nani wale kutoka watu sio kama Dubai, sio kata sio wale mashehe wale, picha zao pale wapi sasa hivi zipo Amani, Amani, wale mashehe picha zao zipo. Kilichofanyika Zanzibar pale fanyika nini?
Mabaa yote yakafungwa. Habari mnayo wenyewe? Magesti yote yakafungwa. Wanajua aibu kwa mmong'onyoko wa maadili yaliyokuwa yameharibika Zanzibar. Wanaona aibu kuja na mashehe kutoka nchi za mbali, wakafunga ngoma kupigwa marufuku. Yupo alopiga ngoma? Hayupo. Kimya, madaa, madanguro, manini, kimya. Mpaka sasa hivi tunapozungumza hapa Amani hapa kuna jina wanalita siku hizi, ndo kwanza nilisikie wanaita sijui njia kuelekea motoni, wanaitaje eh?
Lango la motoni, lango la motoni.
Pale pamegeuzwa jina. Nimekwenda ndani mie mwenyewe mle ndani, nimeingia sikio, nikasema ngoja niukabe vizuri leo, nikaukaba vizuri mkanda mpaka hapa, nikaukaba, nikapiga na kapelo mwanamme. Ilikuwa siku ya Jumamosi kwa mke Ijumaa, nikasema ngoja niangalie, mna mabaradhuli mle kama ndo yanafugwa, kama ndo yanafugwa mabaradhuli. Mnajua wanaume wasenge, labda nikwambie ni hivyo, kama wanafugwa. Shekhe, unamkuta mtoto wa kiume kavaa shanga kama dada yake ya kiuno. Si aibu hii? Si ajabu hii? Je, nani mashekhe anazungumza haya? Mashekhe kufungua wewe TV mbalimbali, humsikii shehe anazungumza. Shehe akizungumza anampiga madongo, wewe utakoma, wewe utajua, wewe unasema maulidi haramu haramu haramu, wewe mwenyewe mwana haramu haramu mmoja we. Sasa mashehe wanauza mwana haramu, katika nyie nani mwana halali? Na uharamu unapatikana kwa mtoto unapokula chakula cha haramu, ukienda ukamwingilia mkeo. Kitendo cha kumwingilia mkeo baada ya kula riski ya haramu, umemdhulumu mwenzako. Ndio ukienda kutia pale, akipatikana mtoto yule mtoto anakuwa wa haramu. Ndio maana karne hii tulionayo kuna kauli huwa tunasema kula cha halali sasa hivi ngazi na paa, ule cha halali uchumi hasa cha halali. Shida ni mtihani, sio ni mtihani na mtihani kweli. Chakula cha haramu ukikila chochote, kama umedhulumu, kama uko sokoni, kama uko dukani, kama uko wapi, chakula cha haramu ukidhulumu, kizazi utakachokizaa kinakuwa cha haramu. Maana yake si halali yako, hata kama kaitwa Juma bin Abdallah bin Khamis, kizazi si cha kwako, kinakuwa cha haramu. Kikiwa cha haramu, kizazi chochote kile kikiwa cha haramu, ndio maana watoto wanakuwa wana wa haramu, tabia zao za kiharamu haramu, za kishenzi kishenzi. Nitakupeni mfano, tuna wake si hapa, wale wake zetu wanakuwa vipi? Akimgomba mwanawe, mwana haramu wenyewe, kama hujaaziniwa, mama wewe ndio ulomzavo, si kwa mwazinie? Kwani mwanamke hawezi kumwazinia mtoto wake? Mama, pelelezeni majirani zetu na sisi wenyewe wake zetu, wale wake zetu hawana adabu hata pesa moja. Mama anamgomba mwanawe, anamwambia mwana wa haramu mmoja we, mbwa mmoja we, mbwa huzaa mbwa. Huyu mwanamke kashiba haramu. Akishiba mtu haramu, maana yake kauli, matendo yanakuwa haramu. Anaanza mke na watoto. Sasa mama halafu akishamwambia mwana haramu we, mshenzi mkubwa we, halafu mama na tusi analitoa kwa mwanawe. Mama mmoja nimemsikia, yani atakuzungumza msikitini lo ayo matusi wallahi hayakubaliki kuzungumza, na siwezi kuyatukana msikitini, siwezi kutukana msikitini. Mama anamtolea maneno mwanawe, mwana wa haramu we, katia maji ndani ya mkaa, kaeka maji bahati mbaya ndani ya jiko, mwana haramu we, mshenzi mkubwa, mbwa mmoja we, uso kama uchi wangu. Niko nyumba ya tatu nasikia.
Hata wanawake wenyewe hawana heshima, hawana adabu, watovu wa adabu wake zetu. Watoto hao wakizaliwa watakuwa vipi? Na ndio maana angalieni, karne iliyoharibikiwa zaidi ni karne yetu sisi kuja na chini. Pelelezeni, fanya research. Sisi umri wetu sisi kuanzia miaka 35 kwenda na mbele, haijambo kidogo. Ulikuwa unaweza ukaika baskeli hapo nje ukaisahau, ukaenda zako nyumbani ukalala. Jamani, baskeli nani? Ah, hatumjui mwenyewe bana. Basi hifadhi yekeni bana. Ah, iacheni, atakuja mwenyewe hapo bana, iwekeni. Utatoka siku moja, hata mimi alinikuta niliacha msikitini, tena mbali na nyumbani kwangu. Si kawaida kwenda na baskeli msikitini. Baskeli nikaiwacha msikitini, nimeisahau, na kuja juu saa 7 ya usiku ndo nakumbuka. Allah kanambia, wewe ulikuwa na baskeli, baskeli yako hapo uwani ipo? Na kwenda uwani baskeli haipo. Da, nimeisahau wapi? Ufunguo nao mfukoni, naitafuta mfukoni sa baskeli. Kuiangalia baskeli imo, yani ufunguo umo, lakini baskeli sinayo. Nikaenda msikitini nikaikuta pale pale baskeli pale pale. Ifungie ndani baskeli sasa hivi. Karne tulikuwa tunayo hii kwa mitaa yetu hii, Mtopepo, Nyarugusu, Meli Nne, Taveta umo, Fuoni, hapa wanaita Mboriborini hapa, maeneo ya Kinuni, mote eka kitu eka sahau, fanya kama umesahau, fanya kama umesahau, subutu, kafumba jicho tu. Kuna shekhe msikiti wapi pale, shehe wangu kenda anasomesha darasa msikitini, msikiti wa ukitoka kwa wapi wanaita hii njia ya wapi, daraja bovu, skuli ya Mtopepo. Shehe kakolea, qala Allahu ta'ala, qala rasulu, Vespa tena Vespa kongwe, qala rasulu salama, kasema mtume. Anatoka na ufunguo wake, Vespa haipo. Ndo shehe anasomesha msikitini. Wallahi shehe yule anatoka nje, baskeli haipo, Vespa haipo. Wow. Jamani, mpaka shehe kaibiwa kwani shehe ana roho? Shehe roho anayo ati. Kwa hiyo hizi tabia hizi, hizi silka hizi, haya mambo tunayoyaona haya hayaji bahati mbaya, yametengenezwa haya mambo na yanazidi kutengenezwa haya mambo. Kweli utalii unachangia watu wanakuwa mazoba. Nishatembea mie Kizimkazi, nishakwenda nikaangalia wazungu wanacheza kwenye fukwe na watoto wa Kizimkazi wanacheza na vichupi tu na sidiria, wanacheza mipira go na wazungu yes, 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 yes. Wanaona raha watoto. Mtoto huyu asiwe mwenye kubaka, mtoto huyu asimbake mwenzake, anaiona ya mzungu inatuna ile, anaiona. Hajawahi kuona chupi ya mama yake aliyemzaa, leo anaiona chupi ya mzungu. Hebu niambieni nyie, si Waislamu nyie? Mnataraji pepo kwa Allah nyie? Nyie mnataraji pepo kwa Allah? Tena hapo afe kiongozi atapambwa, afe kiongozi atapambwa, kwa manake alikuwa akiwaendesha wazungu uchi. Rais wa mwanzo marehemu Mzee Abedi Amani Karume, Mungu ampe la kheri kwa aliko. Alifanya nini? Wazee mnajua nyie mnajua, nyote mnajua, nyie wazee mnajua. Aliwazuia hapo airport. Akiteremka mzungu anaambiwa, baba, huu mji wa watu wenye heshima zao, huu mji wa watu wavuriana, watu waliokuwa akili zao ziko timamu. Anapewa nguo mzungu, vaa. Nenda bandarini hapo, nenda hivi sasa hivi, nenda bandarini hapo kama saa 12 kasoro kasoro hivi, angalia wanaoteremka wageni, angalia. Unakuta mshehe mzigo huo, unauliza vipi, wenyewe wapo huo, wenyewe upo Vijana wanauliza pale, huyu vijana watu wanacheka. Vipi mama, mzigo na mwenyewe huo? Shekhe, mzigo gani na mwenyewe? Kaona mzigo gani? Nini alichokiona? Kosa la nani? Hapo hapo bandarini, vaa ninja. Mwanamke avae ninja, kavaa na baibui na shungi lake, kama Allah alivyosema, yudinina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina wa kana Allah ghafurar rahim. Ahzab aya 59. Kavaa mwanamke vizuri, anaambiwa vua niqabu hiyo, toa niqabu, ushehe wako huko. Tena alivyokuwa jeuri jamaa, na sisi pia Waislamu. We Muislamu, we Uislamu wako kwa kuitwa Ali Pandu na Jecha, na unasigda kama kifuu cha nazi. Wameingia motoni masahaba, ije kwa wewe Muislamu wa Zanzibar hujulikana kula halali wala haram. Allah aliwarudisha, yaquluna la in raja'na ila almadina la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal walillahi al'izzatu walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Ya ayuha alladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'alu dhalika faulaika humul fasiqun. Walisema ya Rasulullah, tukirejea Madina sisi la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, tutamtoa Muhammadi aliyekuwa dhalili, antuletea dini yake hapa, Uislamu wake hapa, yeye ni mgeni mzaliwa tu hapa. Maswahaba waliokuwa kati huo wakamkengeuka Mtume, na Allah akawaambia Muhammadi, endelea, fanya kazi ya da'wa, lingania umma. Walillahi, na kwa Allah, la izzatu, ndiko kwenye nguvu, walilmu'minin, pamoja na waumini, walakinna almunafiqina la ya'lamun, hawa wanafiki hawajui. Ndio maana utaona sisi utamkuta mtu shehe ile kueleza haki, kuzungumza haki, shekhe anashindwa. Shekhe, uchi ushatudhuru sie jamani, uchi umetudhuru sie. Ndio maana sasa hivi imani zetu hazipo. Akitokezea mtu akiyazungumza haya, anaonekana huyu mbaya, anaonekana huyu adui, anaonekana huyu ana hichi, huyu ana kitu fulani, huyu ana hili. Kumbe ndo haki ilivyo, kumbe ndo Uislamu ulivyo. Zamani Zanzibar, rais wa mwanzo alizuia uchi. Kwa nini? Alikaa na mashehe wenye imani, mashehe wenye kujua, mashehe waliokuwa wana nidhamu. Maana shehe lazima sio kujua tu, na shehe uwe na nidhamu. Mzee Abedi akazuia anayeingia mgeni, vaa nguo bandarini, mvalishe nguo, welo wako umpitishe mgeni, yuko uchi, kavaa kidubwana au nguo ya kubana, kavaa sijui kimini, welo wako. Lakini siku zote kizuri hakidumu, kinakuwa ni kigumu. Sasa hivi yuko alifika siku nyingi? Hakufika siku nyingi, jamaa wakamdunda. Nani alomdunda hajulikani, na mpaka leo hatumjui nani alomdunda. Wakamuulia mbali, ndum ndum ndum. Alikuwa anazuia ule uchi usiingie. Shehe kuona uchi, shehe mtihani voe. Shehe kuona mtoto wa kiume anacheza na mzungu, anakuta chuma pale mbele, kitu wanategemea wengine. Allah kajalia kaumba chupa anazovaa wazungu wale, unakuta chombo pale mbele kama kaeka kipocho cha pesa. Si maskhara hivyo? Anajiuliza mtoto, kile kipocho cha pesa au kina nini? Sasa yale hatujazoea sie Wazanzibari, Waislamu, yale si mambo yao. Watoto sasa kule ndo wanapofundishwa hivyo, wanakwenda na chupi za wazungu. Vipi maadili yasimong'onyoke? Kaona leo kwa mzungu, kesho akisikia baba yake huko ngungu ngungu, mtoto anavizia chumbani kwa baba yake, kuna nini? Mbona kuna nungunungu? Ana zile akili sasa ndo zinaharibika, zinaporomoka imani za watoto. Msomeshe chuoni, alif te fe, mfanyie research mwanao, mwambie hivi, Ukifika nyumbani mfanyie research mwanao, mwambie mwanangu, kanunulie unga wa ngano robo, kanunulie na mchele nusu, halafu mpe shilingi 5,000. Mwambie kanunulie unga wa ngano robo, kanunulie na mchele nusu, mpe shilingi 5,000, ende dukani. Wallahi, kama kaathirika na nyuchi, kama kaathirika na uchi wa mtoto wa kike au wa mtu mwanamke, kama kaathirika, atakuletea nini? Mbaazi kilo 1, atakuletea unga wa ngano kilo 2. Hautajiuliza dakika 2 hizi, na nyumba ya pili yake ndio jirani. Atarudi, atakuja na koba, anakwambia kama anatoka sokoni, kumbe bwana kaambiwa ende nyuma, unga robo tu, unga robo tu kwamba anunue na mchele nusu tu. Akili zile tayari zimeshachotwa, hazipo. Watoto wanaanza kumong'onyoka maadili yao, bado wangali wadogo, wanaona vitu visivyostahiki. Ndio maana Imam Shafi'i alipoona akaenda kwa mwalimu kusomeshwa, anaanziwa watabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakain bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Anaulizwa Imam Shafi, hiyo sura gani na aya gani? Anasema hiyo surati Jini aya ya 15. We, Jini 15, mambo hayo ilikuwaje? Kumbe ile aya aliyosomewa Surati al-Baqara aya ya 102. Yeye anasema Surati Jini aya ya 12, kumbe Surati al-Baqara aya ya 102. Anaulizwa una nini? Hebu sema. Akasema hata unasemaje shekhe? Hiyo aya ya Jini aya ya 12, kumbe Surati al-Baqara aya ya 102. Wattabau ma tatlu shayatinu ala mulku Suleiman. Allah anamwambia Muhammadin sallama, hakukufuru Suleiman, walakinna shayatina kafaru, lakini wakafiri majini na wanadamu ndio waliokufuru. Wamekufuru nini? Yuallimuna nnasa sihra, wamewafundisha watu uchawi. Wayataallamuna ma yadhuruhum wala yanfauhum. Anaambiwa hiyo sio surati Jini bwana, kwa sababu kazungumzwa jini. Hiyo surati al-Baqara, hiyo aya ya 100 na kweli hiyo aya 102 siangalie hiyo hapo, ijapokuwa tunaonaona vitu kama hivyo, lakini Allah anarejesha akili zetu, alhamdulillah, tunamshukuru Allah. Lakini aya 102 Bakara hiyo hapo, angalie mimi angalia hapo. Imam Shafi ilikuja ikachojoka ile, zikawa zinatoka taaluma zile. Tatizo nini? Aliona vile visivyostahiki, aliona msuli wa mwanamke paja, msuli wa mwanamke. Haya, angeona hiyo paja kama anavyoona watoto wetu kule Jambiani Bwejuu, paje michawi na sehemu nyingine, ingekuwaje washekhe? Muda ya miaka yetu miwili inayokwenda mbele, kwa utalii huu tutakuja kulia kweli. Wa vijana watabaka, vijana watapiga mabapa ya mapanga, akili zao zimeharibika, akili zao ni chofu. Sasa hivi Zanzibar ulevi ni halali, ulevi ni halali, zinaa ni halali. Nani anopinga hili? Kwani ba ma ba ba bala maana yake nini? Ba kunafanywa nini? Ba kunauzwa pombe, baa kunauzwa pombe. Ukisha kunywa pombe, baa pana balaa, pana wanawake, unakwenda show time au short time, show time au short time, show time show time. Ulevi kwa kichwani, unapiga show time, dakika zako 5 6, nenda zako, anakuja mwingine. Halafu ubakaji, ubakaji, ubakaji usienee vipi?
Nani anotoa vibali vya mabaa? Nani? Ni mimi na wewe. Zamani Zanzibar ilikuwa hamna. Kwa hiyo maadili yanachangia asilimia fulani hivi, hata dola yenyewe inachangia maadili ya vijana wetu kuharibikiwa. Ndio maana Dar es Salaam jiji la lawama, waulizeni ya kina mama walohama Dar es Salaam kuja katika Zanzibar yetu, waulizeni vipi athari ilivyokuwa mbaya. Nakwenda sehemu moja, ninapita kama saa 5:05, maskini ya Mungu nyewe, na wakuta vijana wa kiume wamekaa wamevaa kama nguo za kike, nguo za kubanabana. Maskini ya Mungu we, watoto vijana wale, inna lillahi wa inna, wanajiuza kama wanawake, kama wanawake wanajiuza. Kujiuza ni tabia mbaya, kujiuza ni sirika mbaya, kujiuza ni mmong'onyoko mkubwa wa maadili. Na nyumba zetu zipo, na nyie ndio mnokodisha nyumba hizo. Kukodisha si tatizo, eh? Kukodisha nyumba si tatizo, lakini unomkodisha nani? Ana nidhamu? Ana heshima yake? Anafanya kazi gani? Je, vitu haviliwi umo umo ndani ya nyumba yako, eh? Kukodisha si tatizo, lakini je, kuna nyumba shekhe, nimepita iko katikati ya mtaa wa Waislamu, hata chochoroni barabara hakuna. Wanatoka humo kama nzige. Ikifika saa moja moja, nyumba hiyo wanaishi, nyumba hiyo mna msimamizi wake, nyumba hiyo wanatoka. Huu ni mmong'onyoko wa maadili. Na wale wanawake wanaofanya hivyo watahadhari, wasijione wamepewa neema hiyo tupu waliyopewa, ayo maziwa waliyopewa na Allah, hiyo ni neema ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema siku ya Kiyama tutakwenda kuwauliza neema ya tupu tumekupeni nyie, si ndio mnavouza, hamzi chingine tena. Sasa hivi maadili jinsi yalivyoharibika, hawauzi tupu ya mbele tu, la, mpaka tupu ya nyuma. Vijana wanaita tigo tigo. Tena unapatana, unaambiwa tigo kiasi fulani, namba moja kiasi fulani, njia ya kwako. Haya, vijana hao tulionao, vijana wenyewe walevi. Haya, nakuulizeni mashekhe, kijana huyu nimpe mwanangu mie, shehe wangu hajimfanya baradhuli wa kike huyu? Leo atakumuozesha mtoto wetu, kuozesha mtoto wetu sisi hapa tunaona shida, hatujui tumuozeshe kijana gani. Vijana wameharibikiwa jamani. Kulawiti ni dhambi kubwa. Kulawiti hukumu yake, anokamatwa kalawiti au aliyolawitiwa lazima anyongwe, apigwe kitanzi, pigwe kitanzi. Akikamatwa mtu kalawiti na yule aliyelawitiwa, sheria ya Kiislamu hawa wote wapigwe vitanzi, sio watu gerezani. Leo utamkuta mtu maskini ya Mungu, kijana ana umri wa miaka 20 anamchukua, au mtu ana miaka 30 anamchukua mtoto ana umri wa miaka 4. Ndio maana Unguja hii kama hatuna laana, eh? Sio kama sisi tuna laana, sio laana ya gari, eh? Laana ya gari, laana. Haiwezekani mtu na miaka 30 au 25 au 20 umchukue mtoto mwenye umri wa miaka 4, tena mwanamme umwingilie kinyume na maumbile. Zanzibar hivi sasa imekuwa ina balaa kubwa. Zanzibar hivi sasa watu wanaisema vibaya. Zanzibar hivi sasa mpaka ushoga unakuja, wanavalishana pete. Watu kutoka huko kama Afrika Kusini, kama Ulaya, wanakwenda kwenye mahoteli wanavishana pete, mwanamme na mwanamke. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa kuwa ni mgeni, kanunua sehemu, ana nyumba yake, anatizamwa tu.
Madamu mzungu ndo mzungu tena, mzungu shikamoo, yes au no, where come from now, where do you live now? Shekhe wangu haambiwi kitu, ndo mzungu. Ukimfanya kitu mzungu, wanahamaki wenye dunia huko, wenyewe kulawiti ni jambo la kawaida huko. Sasa hivi mpaka mapadri manani manani, tumeangalia kwenye mitandao wanashurutiza mapadri watu walawitiane. Unakuta padri limekaa na kumbe shekhe linapigwa bakora, yana dume zima. Kwa hiyo ule ushoga umeenea, unaenezwa kwa wingi tena. Na hapa Zanzibar hapa pana aibu, nasikia wapo waliokuwa hao wanajita mashehe wanalawitiwa hapa, wapo kwa orodha mmetajiwa na wahifadhi hapa Unguja, kama nikwambieni, wapo. Siku moja nikafanya research, nilipoambiwa nikafanya research, kafuatilia, nikaambiwa shehe fulani nenda sehemu fulani, anakwenda kumchukua kijana kwa ajili ya kumpiga bakora tu, siku yake siku fulani na siku fulani. Nkafanya research mwanamme, nkazima kijigari, mimi si drive, naweza kuendesha gari, mimi naweza kuendesha gari, mimi ndo kwa sijui ndege tu. Nkachukua gari pahala, vioo kiza ile nkaibana mapema, nikafika mwanamme, nkatulia, na iona gari ya shehe hiyo, kijana huyo katoka kwenye gari. Kumbe ndo ilivyo hivi. Nkatoka na mimi nikatangulia kwa resi, nkenda mpaka nyumbani kwake huyo shehe. Nkafika, nilipofika nikafanya research, namuona huyo na gari yake ingia ndani. Oh. Sema sijashuhudia, lakini shahidi mbili nishazipata. Mmeambiwa nende sehemu fulani, nikaenda nyumbani kwake. Kufika, naam, akafunga kioo, akafungua kioo, akatoka nje mwenyewe, ndani hakai na mtu. Akafungua kioo, akatoka, akafungua lango lake la geti, nyumba yake na geti, akaingia ndani. Nikaambiwa na mwingine, nenda sehemu fulani utamkuta kuna moja mbili tatu. Nikatoka nikenda. Mie kuna msikiti nimezungumza mada ya liwatwi kama misikiti miwili hivi, nikapangiwa hutuba ya Ijumaa, nikazungumza liwatwi, kazungumza liwatwi we maimamu wakakaa shura, kuanzia leo huyu hapa asije anazungumza mambo haya hatumuelewi elewi. Hamnielewi nyinyi, nyinyi mnalawiti, sio hamnielewi nyinyi maimamu mnalawiti wabaya wakubwa, hamnielewi nyinyi. Wamenzuia mpaka leo sendi. Nikaenda msikiti mwingine nikazungumzia liwati, wakanambia wewe huna balagha ya kuzungumzia liwati, maana wewe na hivi na hivi. Wakanizuia mwaka huu wa tano sizungumzi msikiti huo, hata salamu sitoi. Maimamu na nyinyi mnalawiti, ndio maana mnadai kupiga dawa madarasa yenu, mnaswalisha Allahu Akbar. Daraba Allahu mathala lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Allah katupigia mfano kwa mke wa Nabii Nuhu na mke wa Nabii Lut. Kumbe wewe ukitoka pale shekhe ndio mtu namba moja, unakula kaumu Lut, mbaya mkubwa we. Ndio maana sasa hivi dawa haifanyi kazi. Kwani karne iliyopita, miaka 20 iliyopita mpaka hii leo, mashehe wa karne hizi miaka 20 tulikuwa tunayo na mashehe wa zamani, hebu nakuulizeni, muwe na akili na taarifa nyie, na nyinyi ndio wenyeji kuliko mie, mie mdogo tu. Karne gani iliyokuwa imefukuka haya mambo ya liwatwi pamoja na kubaka? Karne hii tulikuwa tunayo. Kuna mashehe wanasema lakini hamna kitu. Kama imam ananzuia mimi nimezungumza mada ya liwatwi, imamu anaizungumza, imamu ananikataza, tena imamu anakashura. Tizama sikilipojiri Wiki iliyopita nikaletewa kesi. Habari unayo shekhe? Sina habari. Msikitini kaja jamaa, kaja mwanamke, kaja kushtaki mkewe, mumewe kamdai ampe. Huyu mwanamke ana kawaida ya kumpa mumewe kinyume na maumbile. Sikiza vizuri. Siku hiyo huyu mwanamme ana tabia, siku anayodai apewe nyuma, mwanamme huwa anampa kama 50,000 au 40,000, anampa yule mkewe. Siku hiyo jamaa kadai pesa hajatoa, kaja juu mwanamke zogo. Mwanamke akatoka akaenda kwa imamu, msikiti ule ndo zuiwa mie ule, akaenda kwa imamu, mwanamke na kushtaki, mume wangu anadai. Jamaa itabidi atoe sira, kaambia mpumbavu bwana we, leo kwa sababu sina pesa tu huyu, lakini ndo kawaida yake. Mimi mbona sina uwezo kutoa na jana. Atabidi afunguke yule jamaa mwanamme, ndo kawaida yao. Akanifuata mzee mmoja ana umri wa miaka 60, natoka msikitini hivi, akanifuata yule mzee akaniambia, kwani ustazi, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Macho mabaya yule mzee, utafikiria mwanga alofuma saa 7 za usiku. Yule mzee ananiuliza, kwani ustazi, kumwingilia mtu mkewe kinyume na maumbile ndoa ishamalizika, ndoa hamna tena ndoa. Yule mzee nikamtizama, nikajua na hii mizee siku hizi ishabadilika. Hii mizee inawaambia vijana wameharibika, vijana wabaya. Nikasema huyu mzee huyu, nikamwambia shekhe, nenda kwa mufti kaulize, mie jibu lake silijui. Oh, basi nilifikiria unajua. Yule mzee nikamtizama, nikajua hii huyu katika wazee wa korofi mmoja wapo huyu bwana yumo, huyu mzee mkorofi huyu, kashaanza mambo yake ya kugonga gonga huyu, au kapata kitoto kidogo kakioa ana kibiringa biringa huyu jamaa huyu. Nikamwambia nenda kwa mufti, mimi sijui, sina jibu hilo, kaulize. Waislamu, mmong'onyoko wa maadili wallahi umemong'onyoka vibaya mno. Vijana wetu imekuwa hawashikiki, hawakamatiki. Je, Waislamu tumlaumu nani? Na si hapo tu kwamba ndio imemalizika, hajamalizika. Mtume anasema siku ya Kiyama wal amiru, na kiongozi ra'in, na vile vile atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama na Allah. Haya ndo zungumza mie. Allah atamwita kila mtawala, miaka yako 10 uliyokaa, haya tuambie, hukuyasikia haya, hukuyaona haya. Kwa hiyo tukae nao viongozi wetu, tungojee wafe, tuwaombee dua, tuwasomee hitima, au kila miaka tuwasomee hitima. Allah hana habari ya hitima zetu. Kwani hitima nini? Hitima si Qur'ani? Nasoma Qur'ani. Hiyo Qur'ani imeharamisha liwati, Qur'ani imeharamisha ulevi. Vipi leo kile alichokiasi eti umsomee apate shufaa kwa sababu wewe unaisoma Qur'an? Al-Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, Al-Fatiha. Qur'ani hii kaikengeuka, Qur'ani hii kaipiga mateke, Qur'ani hii kaidharau. Kwa Allah hakuna ujinga kama sisi, kwa sababu wewe ujinga. Tuambizane haya ndo mambo ambayo Mtume akasema, ad-dinu nasihatu, qulna liman ya Rasulullah, Uislamu dini ni kunasihiana, lillahi walikitabihi walirasulihi. Anasema Mtume, ambizaneni kutumia Qur'an wali rasuli na kitabu chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal a'immatul muslimun, waambieni viongozi wa Kiislamu. Wal a'immatul muslimun, waambieni viongozi wa Kiislamu, msiwaonee haya, msiwaonee waambieni. Wa ammatuhu, na maimamu wa misikiti waambieni waache ukorofi. Hii ni amri katupa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo utakuta watu wanabishana. Mashekhe nyie mna maradhi gani? Mashekhe mna tatizo gani? Umma unaharibikiwa. Vijana hawa wanatotoka hawa vijana wanakaba fuoni. Juzi tu msikiti wa Arabu alifoni, msikiti wa Arabu, Kabla kituo cha polisi nyuma, ilikuwa ikifika saa 1 kila mwenye nyumba yake ya geti anajiweka ndani tap, hatoki. Swala ya magharibi anaswalia nyumbani, swala ya isha anaswalia nyumbani. Akitoka baada ya magharibi kwenda kuswali, akirudi kwenye magharibi swala ya isha, tena si usiku mkubwa huo, saa 1, 2, 3, vijana wanakukaba, kama kanzu unayo, kama huna, hawaangalii kanzu, hawaangalii suruali, hawaangalii kofia, kama pesa unayo, kama pesa huna, wanakukaba. Wallahi, kuna jamaa mpaka leo kuna watu wakenda msikitini baada ya magharibi hawachukui simu, wanaacha nyumbani, hawachukui pesa, wanaacha nyumbani. Ukenda Mboriborini, shehe wangu Mboriborini, ukenda saa 4, 4, 5, 6, shekhe wangu, ukitembea unashtukizia tu umepigwa bapa na mapanga pa. Yalinikuta siku moja, nilikuwa na Vespa, nilikuwa natoka darasa na Vespa yangu, fika jamaa akanikingia hivi ta, nkasimama. Wow. Kusimama, vijana watatu washalewa chopi, lakini kila mmoja anapanga. Nilipofika pale, kumbe katika wale mmoja katoka mtaani kwangu, kaja kuwabai wenzake, kaja kuunga mkono wenzake. Kufika pale, halo shehe yu huyo, shehe yu, maana kule wananiita dogo yu mtaani kwangu, wananiita dogo yu mtaani kwangu. Mimi naitwa Yunus Isa bin Haj, basi vijana wananiita dogo yu. E bwana we, shekhe yu huyo, dogo yu huyo, eh? Kumbe unamjua huyu? Ah, huyo mwachieni dogo yu, unamjua mshikaji huyo. Na mimi kweli vijana namjua. Mmoja aliniletea ngee siku moja, nilimdunda. Nikamwambia kama una vijana wenzako, sababu wale wana tabia, ukimdunda mmoja, ukimpiga mmoja, shehe wangu siku ya pili 11 anakuja. Nikamwambia wewe leo mimi nakudunda, nikishakudunda halafu kanitafutie vijana niletee nyumbani. Hey, kanzu nikaikunja bwana we. Jet Li kama hiyo alikuwepo hapo siku hiyo. Na yule kijana sasa akajiamini kwamba dogo huyu mimi namuweza huyu. Mzee nikazikinga naye akazikinga. Watu nikamwambia tulieni majirani, tulieni. Huyu mie tani yangu nataka kisha kumdunda hapa, halafu akanitafuta Sheikh Mbabe. Yaani kwa vijana wawili watatu wanne, shekhe usisubutu hata siku moja. Kama kigongo nitakupa na kigongo. Tunakwenda sasa hivi na teknolojia. Sitembei na kisu mimi. Lakini kwa kijana akanzingua zingua hivi, shekhe wangu nadunda. Vijana shekhe wananita dogo yu. Maana umri niliokuwa nao wananiita mimi dogo. Yaani ni mtu ambaye nilikuwa nimejiamini na kweli. Mimi popote muda wowote najiamini. Ukinzingua mimi nikiwa nimefutana na mke wangu, hawezi kunijia kijana hata kama watatu wanne, anambie muache mkeo wewe uende zako. Nawaambia hapa nyinyi hamsuta hamsubutu. Yaani mtu mke wangu subutu kwenye Vespa tu, bana dogo huyu mwachieni. Wakaniachilia vijana wale, mkatirika mkenda zangu. Lakini kwa shakusudia nianzeni tu hapa. Ningechukua bisibisi ndani ya Vespa humo, ningejideka vile nafungua fungua. Na buti nilikuwa sijaifunga basi. Na bisibisi ile refu kama hapa ile. Famasiara we. Tekniki ya vita unayo, uwe nayo. Nilipo pale chini pana mchanga. Sasa mchanga napanga wapi na wapi? Wapi na wapi? Ah, vijana basi ngoja nikutoleeni mnachotaka. Nainama dakika mbili nikiwapiga mchanga machoni na mimi na bisibisi na watwanga za vichwa ndang. Wala mimi huyo. Huu ndo mmong'onyoko wa maadili tulionao. Ndio maana na mimi ninaishi kibabe, Sheikh Kibabe. Wakati huo ninajifundisha zile judo, zinajifundisha judo shekhe, na mwalimu wangu namwambia shekhe, wewe mwalimu ndo nakutaka tufanye mazoezi wewe. Huu mji wa kibabe, Vijana washadata. Hasa wewe shehe tena, haya inshallah Mungu atanilipia. Mungu atakulipia. Na kashakwambia khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari zenu, muwe madhubuti, smart. Sio wewe kijana tena unakwenda njiani kama vile mluluka, kama baradhulu wa kiume. Ndani ya nyumba unaingia, baba shikamo, mama chenchei. Ala, we mpumbavu nini we? Changamka. Mmong'onyoko wa maadili wa Waislamu umeharibika vibaya mno, na kila mmoja anashuhudia. Na ugeni ulojiwa huu nao vile vile umechangia asilimia kubwa, na ndiyo maana madarasa mengi, mashehe wengi, vitabu vingi, kilichobakia hivi sasa ni kulumbana mashehe kwa mashehe. Hawa wanaosomeshwa hawa wakitoka pale shehe hawana kitu. Nini tatizo? Wakitoka wale wanafunzi na yule shekhe, wakitoka pale mabarabarani wanaangalia nyuchi za watu, zile zile nguo zile, suruali. Mwanamke havai suruali. Mwanamke anatakiwa yudininna alaihinna min jalabibihinna, ajitupie shungi, ajitupie nguo za stara. Na wageni wanaoingia, nilimkuta mgeni mmoja nikamwambia, kanambia kwenda huko si mnataka muungano nyie, nenda huko. Sisi kwenye muungano bwana, sasa hivi tunajidai, tunajigamba, hatutaki ushehe ushehe wako hapa. Sio ushehe ushehe wako. Natamani nimpige kibao, sababu alikuwa pana watu. Ndipo tulipofikia hivi sasa. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni nyote kwa jumla kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Jamii zetu, watoto wetu, jamani, nyumbani tukae vizuri, tuwaeleze watoto wetu, tuwafunze watoto wetu. Na watoto wetu, athari nyingine kwa kumalizia, tusiwaekee vile vikerekenya vile, au nyewe mnahitaji vikatuni. Watoto wetu majumbani tusiwaekee vikatuni. Haijambo kidogo kidogo, kumwekea mchezo wa Kihindi kidogo kidogo kidogo, yani kidogo, maana kama kidogo ndo kidogo, angalau mchezo wa Kihindi kidogo. Lakini nao siku hizi pia nao wamezidi na kukumbatiana, I love you, sijui kuna laki tano laki moja, wanajua kumbe wazee wala laki tano laki moja. Muda sio nasoma. Na wale si hawana dini, wale wanaabudia masanamu hivyo, wale Wahindi wanaabudia masanamu. Atafundishaje mchezo kukufundisha mwanao wewe? Na leo kuna mpaka season 300, unaangalia namba 1 mpaka 300. Unapokwenda kwenye wanahitaji kwenye hivi vibanda hivi, kuanzia saa 12 au saa 1 utakuta wengi akina mama hivi. Mtila ule mchezo unaendelea, ule nyingine unaendelea, chokori unaendelea, nini nini unaendelea, nataka huo chokori unaendelea, sijui jini unaendelea. Wake zetu madarasa hawasomi, walimu wao sasa hivi ni Wahindi. Nalo kosa hilo. Wanawake tuwasomeshe, tuwatafutie madarasa wasome. Mtume anasema faridan, ni fardhi kwa mwanamme na mwanamke kusoma dini. Leo Waislamu saa hizi muda huu saa 10, saa 11 leo Ijumaa, akaikitaka mwanamke amswalie Mtume. Saa hizi ndio kakolea, anaangalia mchezo wa Kihindi, anacheka. Ukienda pale unachekia nini? Anacheka na Muhindi. Tubadilike insha Allahu taala. Tukibadilika sisi, watoto wetu, familia zetu, najua insha Allah zitabadilika kwa ajili ya Allah subhanahu wa taala. Jamani, haya ndio mapenzi yetu kwa ajili ya Allah. Jamani, haya ndio mapenzi yetu kwa Mtume Muhammadin sallallahu. Siku ya Kiyama hakuna janna isipokuwa lazima aweko mtume wetu Muhammadin sallallahu. Kwa haya machache, insha Allah, Allah jaalie yaingie kwenye nyoyo zetu, kwenye akili zetu, tuweze kuyafanyia kazi, tupate radhi za Allah tabaraka wa taala. Kwa haya machache, asante kwa kunisikiliza. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم الأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ووالدنا وأزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا إن للمتقين إماما. اللهم أنفسنا تقواها أنت خير وليها مولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل وتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم هدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، واقفنا يا ربنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.